Ni kweli kwamba wewe ndio mwanasheria uliowaongoza wajumbe wa kamati kuu ya Chadema kubadili katiba yao na kuondoa ukomo wa uongozi, kwamba mtu akae kwenye nafasi kwa kipindi chochote ambacho wanachama wataamua, kwa sababu inaelezwa hivyo kwamba Lissu ni miongoni mwa waliotuongoza sisi kubadili katiba ili isiwe na ukomo, na tunamshangaa sasa hivi anaposema anahitaji ukomo.
Hilo ni swali muhimu. Katiba yetu imebadilishwa mwaka 2006. Mimi nimekuwa mwanachama 2004. Kwa miaka miwili nikiwa mwanachama na mkurugenzi wa sheria na katiba, katiba ikabadilishwa. Swali ni je, kwa sababu nilihusika kuiumba, nikisema kuna matatizo fulani fulani kwenye huu uumbaji wetu, kuna matatizo ambayo yamejitokeza kutokana na mabadiliko ya hali halisi ya chama na ya nchi, nikisema hivyo inakuwa ni dhambi kiasi gani?
Si dhambi, lakini tatizo linakuja, hujawahi kusema jambo hili kwenye vikao vyovyote vya chama, umekuja kusema baada ya kutaka kugombea wenyekiti, ndio naibua hoja hii.
Na hiyo ni dhambi kiasi gani? Kwa mfano,
Unaonekana unataka katiba ibadilishwe kwa maslahi yako binafsi badala ya maslahi ya chama.
Asante, tuzungumze hiyo. Tuzungumze hiyo ya maslahi yangu binafsi. Kukiwa na ukomo wa madaraka, huo ukomo hautanihusu mimi?
Kusaidia kumuondoa Freeman Mbowe.
Utanihusu mimi, utahusu wengine wote.
One on One with Charles William.